Ya asubuhi kutoka MCL Digital. Subscribe Mwananchi Digital.
Na leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, wakati mwingine mzuri kabisa. Karibu katika Morning Mwananchi, tukufahamishe taarifa zote kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti yetu, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti, ukurasa wa kwanza pamoja na ukurasa wa mwisho. Mimi naitwa Innocent Mashauri, lakini nitakufahamisha pia kuhusiana na tahadhari ambayo imetolewa na TMA, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Tukianza na ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi, mpaka Mara wafungwa wafanyabiashara walia, ni uamuzi wa mkuu wa mkoa kama ilivyokuwa Tanga na Kilimanjaro. Balozi asema adui corona asiharibu uhusiano wa Tanzania na Kenya. Ukubwa wake wa habari hii unapatikana ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Lakini Askofu Bagonza kurejesha ibada, atangaza hatua 18 kuzuia maambukizi, imeandikwa hivyo. Tunafahamu ni moja kati ya watumishi ambao mwanzoni kabisa wenyewe walitangaza kupumzisha taratibu ama masuala mazima ya ibada. Lakini wabunge wateule wa rais wapigwa stop kufanya kazi za uwakili, imeandikwa hivyo pia. Ina ukina wake ukurasa wa pili, habari gazeti Mwananchi. Lakini pia Msigwa amuomba radhi Kinana baada ya kushindwa kesi ya kashfa, habari kamili inapatikana ukurasa wa 3 upande wa gazeti Mwananchi. Lakini pia habari za kimataifa, jinsi mfadhili wa mauaji Rwanda alivyoikwepa dunia, ipo ukurasa wa 12 hii. Lakini pia kuelekea uchaguzi mkuu 2020, sasa makala za zile chaguzi zilizopita, kituo cha runinga kilivyochanganya watu, uchaguzi wa Zanzibar, na hii ilikuwa ni mwaka 1995, ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi. Lakini pia ukurasa wa mwisho, TAKUKURU ya mhoji katibu mkuu TFF. Lakini wadau ngumi watofautiana, rais wa TPBRC kujiuzulu, imeandikwa hivyo. Dr. Mwakyembe ataja sababu kuanza na soka. Labda mambo mengine pia ama michezo mingine inaweza ikaendelea baadaye, lakini kwanza sababu za kuanza na soka ni zipi? Basi ukurasa wa 24 gazeti Mwananchi. Upande wa gazeti Thecitizen leo, habari za Kiingereza, iko taarifa kuhusiana na makampuni ya Tanzania kwenye listi ya top 100 ama kwenye nafasi ya 10 upande wa Afrika. Upana wake unapatikana ukurasa wa 14 gazeti Thecitizen, imeandikwa hivyo. Habari za kibiashara hizi. Lakini pia kuna namna gani ya kuendelea kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya corona. Hii pia haijaachwa upande wa gazeti Thecitizen. Jipatie nakala yako uweze kufahamu hili kwa kina zaidi. Imeandikwa pia huku upande wa gazeti Thecitizen kuhusiana na wabunge wateule wa rais, vile ambavyo wamepigwa stop kufanya kazi za uwakili. Nimekamilisha na Thecitizen. Tufahamu yaliyoandikwa katika gazeti Mwanaspoti mapema leo hii. Vigogo TFF wapishana kuhojiwa TAKUKURU, ujio wa Makambo wampa presha beki. Mkichokoza tu Yanga inaua hapa wapi? Nakala muhimu. Yashtukia mchezo mzima, yajipanga pia. Lakini ishu ya ulimwengu na Yanga ikoje? Basi ukurasa wa 8 nakala yako muhimu. Buku 20 tu Simba ya unasa mtambo wa mabao, ukurasa wa 14. Lakini ukurasa wa mwisho gazeti Mwanaspoti, abebwe tu, mmiliki wa PSG amtolea macho Ronaldo, acha kabisa, imeandikwa hivyo. Lakini kuhusiana na tetesi za mastaa majuu, ukurasa wa 9 gazeti Mwanaspoti, Man United yakaribia kumnasa Saul. Ile taarifa kutoka TMA, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, mapema leo Jumatano tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, kuna angalizo limetolewa. Ni angalizo la mvua kubwa kwa baadhi ya maeneo ya mikoa ya Lindi, Mtwara, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Dar es Salaam na Tanga pamoja na visiwa vya Unguja pamoja na Pemba. Lakini uwezekano wa kutokea ni wastani pia, na kiwango cha athari ambazo zinaweza kutokea ni wastani pia. Kuna angalizo la upepo mkali na mawimbi makubwa limetolewa na baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, mikoa ya Lindi, Mtwara na Dar es Salaam, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia na Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Mimi nimekamilisha na Morning Mwananchi asubuhi hii. Naitwa Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Good morning.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital. Subscribe Mwananchi Digital.